Kuiga kwa kupata maendeleo. Mimi wakati wote nasema ni muhimu sana. Kujenga wivu wa maendeleo ni muhimu pia. Kama wenzetu wanafanya hilo na inawezekana ilete athari kwenye pato la serikali na mwenendo wa nchi, kwa nini na sisi tusiige? Private sector, haya mnayotushauri haya, nataka niendelee kuhakikishia kwamba serikali yetu hii inaongozwa na Samia ina dhamira kwenye hili kwa 100%. Haya makampuni yote unaona Group 66 ni makampuni ya raia, lakini serikali imeweka mkono, imewatafutia mtaji. Sisi tunachokosa ni uaminifu tu. Na mbali ya uaminifu, commitment hatuna. Niwaambie kitu, serikali yetu ya awamu ya 5 ilitoa fursa kwa wajenzi wa Tanzania. Tukawapa barabara moja ya kilomita 50 inatoka pale Butiama inapitia Nyamuswa pale, alafu inaenda junction inakotoka barabara ya Bunda kwenda Mugumu. Walipewa barabara mwaka 2016. Mimi nimeenda mwaka 2018, wana kilomita 2. Wakati mwingine unapofanya jambo kwa nia njema unasema hebu kaeni. Kwanza walianza kuunda umoja wa watu 7. Wakakimbia kimbia, wengine kila mmoja akatoka, kila mmoja akatoka, akabaki acha watu hao wawili. Kazi ilikuwa haziendi. Pesa ipo, mitambo si wanayo, lakini wamewezeshwa. Hili tunachokisema kwa tuna lack commitment. Lakini pia unapopata fedha kama mtaji wa hiyo, usiweke matumizi mengine. Kwanza nenda kwenye malengo, jenga barabara ikamilike, na kama ukijenga kwa wakati faida ipo tu. Sasa unapewa capital alafu unaila. Jioni uko kwenye stuli ndefu, hujanunua lami. Kesho ushatoka Musoma huko Dar, Coco Beach. Kwa hiyo lazima tu change behavior. Kila mmoja awe committed kwenye jambo ambalo unaona kabisa italeta manufaa kwako na familia yako, lakini kwa taifa pia. Hili ndio tatizo kubwa.